Sasa hivi imeelimika. Watu hawa tunao wenye maambukizi ni miongoni mwetu, tunaishi vizuri na ndio maana sasa hivi huoni manyanyaso mengi ya wagonjwa walioathirika na maambukizi ya HIV, kwa sababu ukija kuangalia ni ugonjwa ambao kama utaweza kumaintain hauna shida yoyote, ni kufuata taratibu na masharti. Lakini yapo magonjwa ambayo ukiyapata, sijui malaria ikikukaba kweli kweli, utoboi, yaani siku mbili nyingi kwisha, si ndio? Zako mapresha watu wanapanda na haraka haraka, mshtuko ameondoka. Lakini mgonjwa wote mwenye maambukizi ya VVU akifuata utaratibu anaenda vyema kabisa, inawezekana akawa na afya bora kuliko yeye ambaye huumwi. Kwa maana yake ni nini? Ni elimu. Serikali hapa sasa niipongeze sana serikali. Serikali imetumia nguvu nyingi. Unaenda hospitali, kila ukienda hospitali hata kama unaenda kung'oa jino, lakini counseling unakuta watu wanafanyiwa za kuhusiana na maambukizi. Kama una maambukizi fanya hivi, kama hauna usifanye hivi, kuepuka maambukizi. Vijijini mimi nimetembea sana Sumbawanga, Rukwa, Songwe, Mkuranga, wapi, sehemu za interior nyingi serikali imefanya sana kazi. Kwa hiyo sasa hivi umeona hata watu wenyewe wamekuwa na yaani uelimishwaji umekuwa aina juu. Tusiangalie renki kupanda au kushuka ya maambukizi, tuangalie je, the positive impact au marejeo mtaani kwenye jamii, walioambukizwa virusi vya VVU wanapokewaje na jamii? Zamani walikuwa wanatengwa sana kwenye familia, kisha kwa mtu mmoja anaumwa, hata kula anapewa sahani yake. Leo hii ninavyokuambia, mgonjwa mwenye maambukizi ya VVU kwenye familia anakula vyombo hivyo hivyo pamoja, anashare kila kitu pamoja. Kwa hiyo ni kwamba tofauti na zamani. Zamani walikuwa wanatengwa sana wagonjwa wa VVU, sasa hivi hawatengwi na watu wanaishi nao kama watu wengine wa kawaida kabisa, kwa sababu kwanza kweli ni watu wa kawaida. VVU umekuwa ni ugonjwa wa kawaida, isipokuwa usipopata masharti changamoto zitakuwepo. Kwa hiyo nisifie serikali, lakini serikali isiache kutoa elimu, na wanaopaswa sana kupewa elimu.